Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Leo hii nakusogezea taarifa kubwa kuhusiana na kile ambacho kilitokea katika wiki iliyopita, ambapo tunafahamu Simba Sport Club iliweza kupata majeraha kwa mchezaji wake Henock Inonga ambaye aliweza kuumia na kushindwa kuendelea na mchezo huo na kupelekea kuweza kuchukuliwa kwenda kwa ajili ya matibabu zaidi, ambapo klabu ya Simba haikuweza kutoa chochote kile ambacho kilikuwa kikiendelea kuhusiana na jeraha ambalo aliweza kulipata mara baada ya kuruhusiwa kutoka hospitalini. Sasa leo hii klabu ya Simba kupitia msemaji wake Ahmed Ally wameweza kufunguka mazito kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa mchezaji Henock Inonga, ambapo wengi walikuwa wakitamani kufahamu kama huenda angeweza kurejea siku za hivi karibuni ili aweze kuisaidia klabu ya Simba katika michuano inayokuja ya kuweza kufuzu au kuhitaji kufuzu katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, yani CAF. Sasa leo hii Ahmed Ally ameweza kufunguka hadharani na kudai kwamba kwa vipimo ambavyo ameweza kufanyiwa Henock Inonga na matibabu ambayo ameweza kufanyiwa, daktari wake ameweza kudai kwamba mchezaji huyo ataweza kuwa nje ya uwanja kwa takriban miezi 3 hadi 5 kutokana na maumivu pamoja na kidonda ambacho aliweza kukipata katika mchezo huo dhidi ya Coastal Union. Hili ni suala kubwa au ni pigo kubwa sana kwa klabu ya Simba kwa kuweza kumkosa mchezaji huyo katika kipindi cha miezi 3 hadi 5, wakati akiwa anaendelea na matibabu ya kuweza kurejesha kidonda chake kiweze kupona na aweze kurejea katika hali yake ya kawaida. Na mashabiki wameweza kuumizwa zaidi na kusema kwamba ni kitendo cha kibaya sana kwa mchezaji ambaye alifanya tukio hilo, kwani wanaamini kabisa huenda alikuwa amezamilia ili tu kuweza kumfanya mchezaji huyo kushindwa kucheza katika michezo ya kimataifa ambayo wanaamini kwa klabu ya Simba ingeweza kumsaidia zaidi yeye kuweza kuonekana na kuweza kufika mbali zaidi, lakini pia kuisaidia klabu yake kwa ujumla. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho amekisema Simba? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.